Tunakubali mama, tunakubali, tunakubali mama, uko vizuri. Tunakubali mama, tunakubali, tunakubali mama, uko vizuri.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai akatupa na kibali. Jioni ya leo tumeweza kukutana hapa maalum kabisa kuona kwamba tunatekeleza wajibu wetu wa kukamilisha ujenzi wa nyumba ya kiongozi wetu, katibu wa mkoa wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa nipende tu kusema kwamba nimefurahi kupokewa na vijana wenye ari, vijana ambao ndio tunawategemea kukipigania Chama cha Mapinduzi. Hapa katikati viongozi wetu wakuu walituambia ujana pekee haukufanyi kuwa tegemeo la chama, lakini matendo yako yatakupelekea kuonesha kwamba ujana wako una faida ndani ya chama. Kwa hiyo vijana, ninawapongezeni kwa kuweza kuacha shughuli zote mkaweza kufika hapa na mkawa chachu ya ujenzi huu wa nyumba ya katibu wa UVCCM mkoa wa Mbeya. Basi nipende tu kusema kwamba nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha ya Umoja wa Vijana wa mkoa wa Mbeya, niliguswa na jitihada za viongozi wa mkoa, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa mkoa pamoja na katibu wake, lakini vile vile kamati ya utekelezaji. Sisi kama kamati ya uchumi tuko bega kwa bega na ofisi na tutahakikisha tunaenda kusaidiana na kuona kwamba nyumba hii inakwenda kukamilika. Leo nimekuja kama mwenyekiti wa kamati ile, lakini hivi punde tutaitana kikao cha ile kamati na kuona kwamba wajumbe wote wanaweza kuchangia chochote ili tuweze kupata mifuko ya simenti ya kutosha, lakini vile vile tuweze kupata mbao kwa ajili ya kenchi na mabati. Hii nyumba ni kwa ajili ya uongozi, na uongozi tunapouweka katika mazingira mazuri tunatarajia wataweza kutenda majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo siku ya leo basi ni kidogo hiki kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha ya Jumuiya ya Vijana mkoa wa Mbeya, lakini viongozi tuendelee kuhimizana, tupo wengi, tuna uwezo, kila mmoja akichanga kidogo kidogo, hii kazi ni ndogo sana. Kwa hiyo ile kamati yangu pia hivi punde nitawasiliana na wewe katibu, tuone lini tuweze kuwaita na wao waweze kuchangia kidogo kidogo walichonacho ili kazi iwe nyepesi. Wakati wowote ule mnaposhirikishana jambo, hata liwe kubwa vipi, huwa linakuwa dogo. Kwa hiyo hii nyumba ninaamini itakwenda kuisha hivi karibuni. Wakati huo huo hatutasahau wilaya ambayo ni wilaya mama tunaiita wilaya Mbeya mjini, nayo tutaendelea kuishika mkono kwa sababu pia wameweza kuonyesha jitihada za hali ya juu, na kwa wilaya nyingine zote ambazo sasa bado hazijaanza mchakato ama zimeanza, ukienda taratibu, tuendelee kuwasiliana kwa karibu tuweze kuona tunashirikiana. Lengo ni kuona kwamba jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya zote tunapata nyumba bora kwa ajili ya watendaji wetu.
Viva! Kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa, sisi vijana tuliofika hapa tumefika kwa sababu tunalo tukio la kiongozi wetu, mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha ya vijana mkoa wa Mbeya, ameona tusapoti kwenye ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mbeya. Awali ya yote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa na kazi nyingi, lakini kamleta na kaona tusapoti. Tunakushukuru sana Na kwa niaba ya jumuiya yupo mwenyekiti wetu anaweza akasema mawili matatu kwa niaba ya vijana wote wa mkoa wa Mbeya. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Na mimi niseme kwa niaba ya jumuiya ya vijana mkoa wa Mbeya, niseme tunakushukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya uchumi, mipango na fedha, Injinia MARYPRISCA Mahundi, ambaye pia ni DC wa wilaya yetu ya Chunya katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa kuweza kutupa support sisi jumuiya ya vijana katika harakati hizi za maazimio ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Vijana ya ujenzi wa nyumba makatibu katika mikoa yetu ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Mheshimiwa DC, sisi tunakushukuru sana na fadhila yako uliyoifanya katika jumuiya ya vijana haitafutika. Umefanya jambo kubwa sana la kuweza kutusaidia sisi kuweza kufika katika hatua ambazo tunaendelea. Jukumu langu mimi ni kukushukuru kwa niaba ya vijana wote wa mkoa wa Mbeya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC, na tunashukuru pia kwa niaba ya vijana wote. Kile ulichotoa kidogo basi Mwenyezi Mungu akujalie kiongezeke kikawa kikubwa zaidi. Lakini na Mola pia akujalie mafanikio, heri na fanaka tele katika maisha yako yote ambayo kila siku. Lakini umekuwa mstari wa mbele sana kuwasaidia jumuiya ya vijana. Sisi tunakwambia uendelee kuwa na moyo huo huo. Ulianza kuwasaidia Mbeya mjini, umekuja kusaidia mkoa. Lakini kwa kuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, mipango na fedha ya mkoa wa jumuiya ya vijana, basi na hakika na wilaya zingine zinapokuwa zinaanza utaendelea kuzisaidia vizuri zaidi ili kufikia azma na malengo ambayo umetuwekea Baraza Kuu Taifa. Sisi tunakushukuru sana na Mungu akubariki, na tunasema asante sana kwa niaba ya jumuiya ya vijana. Kama mnavyoiona, hiyo ni nyumba yetu ya mtendaji ambayo tunaijenga jumuiya ya vijana mkoa wa Mbeya, na hatua iliyofikia sasa hivi ni hatua tunaenda kufunga lenta, na ndio maana Mheshimiwa DC leo ametuletea nondo hizi hapa ili tuweze kufunga lenta na tuendelee na hatua ya pili. Lakini tunaomba na wadau wengine, viongozi mbalimbali wa chama pamoja na serikali waweze kutusaidia. Hatua inaendelea sasa hivi ni hatua ya kenchi pamoja na hatua ya mabati pamoja na kufanya finishing ya nyumba nzima. Kwa hiyo tuwaombe wanachama, wakeleketwa, wapenzi, mashabiki wa chama chetu cha Mapinduzi na hata wale sio wa Chama cha Mapinduzi, basi waungane nasi kuweza kutusaidia ili tuweze kumaliza hizi hatua chache ambazo zimebaki, na katibu wetu ama mtendaji wetu wa mkoa aweze kuhamia katika nyumba yake hii ambayo tunaikamisha siku chache zijazo.
Nawapenda sana. Tunakupenda pia. Tuendelee kujitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hamtakuja kujuta wadogo zangu.
Asante sana.
Sawa eh? Tuendelee kujitoa kwa ajili ya chama. Shughuli za chama ni za kujitoa. Ukiendelea kujitoa namna hii mpaka ukija kufikia umri wangu wa miaka 45, lazima mambo mengi yatakaa vizuri, au sio? Tuendelee kupambana, tukipambanie chama, tukisemee chama. Yaani tujitoe. Huku hakunaga posho, si mnajua eh? Lakini mambo yanaenda. Hamna posho lakini mambo
yanaenda.
Tuendelee kujitoa.
Hakuna posho lakini tunakula mpaka tunasasa.
Mama e. We meli e, mwana mama e. Ukija Masa upande wa misosi tunakula mpaka tunasaza. Ukija kwenye posho kila mtu ana tembo we ukija Masa upande wa misosi tunakula mpaka